Unasema kwamba utasema.
Mimi nitasema kila kitu Shedi.
So
Levyne, sorry. Yeah. Mimi nitasema kila kitu.
so
Juu huyu ako na nyumba zaidi ya 6 Nairobi. Na si ati nyumba za bed sitter ama one bedroom. Muulize ni za nani, alitoa wapi? Muulize ako na gari ngapi?
Ni zako. Ni zako.
Wewe uko na gari ngapi sasa hizi?
Ni zako.
Uko na gari ngapi? Na si zako.
Unasikia venye uko na mdomo kama mama.
Si umetaka niongee, nitaongea zote. Nikwambie msaizi.
Eti Richi wewe ndakupiga.
Wewe nipige ukitaka kunipiga.
Wewe Sally.
Richi ndakupiga.
Sally, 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 Sally nisikize.
Nipige ukitaka kunipiga, but mimi nitasema ukweli.
Sawa? So nakutishiana hapo utapigana. Sally, wewe ni mwanamke.
Mimi ni mwanamke lakini ataona wanaume wangu akishaanza hiyo mdomo yake sasa. Juu wanaume yake ndo nimebeba.
Sasa mmoja we juu ya kuniruka, tumekuja hapa kuongelea story nyingine.
Yeye amebeba.
Umefika hapo umesema ati mimi ndio nilikupigia simu. Kati ya mimi na nakuuliza tena swali nikirudia.
Sasa mimi nakupigia simu Richi nikitafuta nini kwako?
Levyne.
Kama ni ukweli ningetaka kusema ningetafuta Levyne mwenyewe nimwambie leo I want to face the camera, nataka kuambia hivi.
Ndio mimi nashukuru kuna kitu umepanga hata kufanya. Unajua ni mashetani tu sijui zinakudrive ama ni nini.
Na usiseme niko na mashetani.
So iko hivi guys.
Wewe unaona uko sawa?
Usiseme niko na mashetani wewe.
Sally, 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 Sally and Richie. Sally and Richie. Eh? Sally and Richie. Hiki kitu tunataka kujua ni kwamba Sally, uliongea na Richie jana?
Richi alinipigia simu.
So wewe vile alikupigia simu ukiongea, mliongea nini?
Richi alisema alikuwa anaogopa akina Shedi. Na venye alirogwa mara ya kwanza yeye alikuwa anadhani bado ataendelea kurogwa.
Sikia uongo.
Nataka uniambie the full detail everything venye alikwambia.
Yeye alikuwa anadhani ataendelea kurogwa.
Aeleze.
Sasa jana venye amekuja tu na hiyo mdomo yake, juu nilimwambianga hata hapo hiyo time yenye tulikuwa tumeshikana, mimi nilimwambia mimi nikitoka hapo na mimi na revenge. Sasa venye aliona jana Oga wameanza kufurukana na Shedi, akaona oh, Sally amefanya ile kitu. Unaona? Sasa akaacha kuogopa. Umeelewa? Akaacha sasa kutense vile. Ndio hivyo sasa alikuwa anakuja kusema.
Sally, wacha nikate kidogo kitu cha kwanza. Umesikia venye Richie amenyamaza hapa haongei ukiexplain. Sawa?
Juu nadhani anajua ukweli naongea ukweli.
Ndio nasikiza uongo yake.
Acha tu tusikize. The thing inaweza kuomba Sally, unavyo unaongea hivyo.
Anajua ukweli naongea.
Explain everything, Richie hata like hakuna response anatoa yoyote. Na wewe pia ikifika akiexplain unyamaze tusikize. Sawa? That's the way we solve this thing.
Mi serious nyama, mi imagine siongeangi uongo.
Sawa basi endelea kuexplain.
Sasa yeye akaniambia ati yeye hana ubaya na mimi. Yeye alikuwa anaogopa, alikuwa anaongea hivyo kuogopa. Unaona? Lakini venye ili happen jana, yeye haogopi tena.
Venye ili happen jana, nini ili happen jana?
Sasa venye aliona Shedi na nani wanafurugana, yeye haogopi tena. Nikamwambia mi hata sina shida na yeye. Mi watu wenye nataka kudeal na wao ni Shedi na Oga, sio yeye. Juu yeye hata siwezi, sasa yeye nitamfanyia nini? Usually nitamfanyia nini? Hana chochote.
Sawa. Mimi nakusikiza tu vizuri venye unaeleza.
Hana chochote. So sina haja ya kuanza kumsumbua eti huo ni mroge Richi. Sina haja. Watu wenye nataka kudeal na wao, watu wenye walinionyesha wanaweza deal na mimi. So.
So wenye walikuonyesha wanaweza deal na wewe.
Sasa mimi niko na swali ningependa kumuuliza. Amesema nilimpigia simu nikamwambia nilikuwa naogopa Shedi na Oga, si ndio? Sasa after wamesema hapa hivi jana TC wako haja hawana haja na mimi, sawa, watadili naye peke yake, si ndio? Ikakuaje? Sasa nikuulize swali kama hivyo ndio nilikwambia, si ndio? Hivyo ndio umesema nilikwambia, si hivyo ndio ulisema nilikwambia, si ndio? Hapa hivi tumekuja kufanya ama nini? Wewe nini nimekuleta hapa?
Si wewe ulikuwa umekuja kuambia eti hiyo story yenye ulisema ilikuwa ya uongo.
Ndio nakuuliza. Okay, right. Wewe nini imekuleta hapa hivi?
Wewe umeniambia nikuje kusikia ukisema ukweli.
Sasa Levyne hata mimi hiyo wewe hata venye unaongea tu unasikia kweli vitu unaongea ziki make sense kweli.
Wewe zako zenye unaongea zina make.
Ati tumeongea na wewe nikakwambia siogopi, alafu sasa hizi unajipata hapa. Sasa umekuja kufanya kama hivyo nilikwambia siogopi. Sasa ati umekuja
Si uliniambia nifike nishuhudie kuambia.
ati ufike ushuhudie nikisema ukweli. Mimi sijui kama ni mimi sielewi peke yangu, but ni sawa tu. So okay, sasa uko ready? Ulikuja hapa hivi niseme ukweli kwa uko ready niseme kila kitu ukweli?
Hizo uongo zako zenye umeanza kuropokwa.
Sasa nimekula tu swali, uko ready niseme kila kitu ukweli?
Hizo uongo zako zenye umeanza kuropokwa.
Uko ready niseme kila kitu ukweli?
Sema.
Utatulia niseme?
Sema chenye unasema.
Sawa, mimi hapa hivi nitakuwa nakuuliza tu maswali. Ukiona ni uongo useme no. Hiyo ni uongo, si ndio? Swali ya kwanza kwako ni wewe uko na nyumba ngapi Nairobi? Na wewe ni mtu mmoja, hazinihusu.
Hazikuhusu.
Kitu cha pili, ile boutique yenye uko nayo ni ile ilikuwa Oga ama si hiyo?
Haikuhusu.
Sasa
It's okay bro, endelea tu kuuliza maswali.
kitu ingine, uko na logbook ya
Cheki, cheki, Sally,
Usiniulize maswali za
Sasa
Sally,
ujinga.
niulize.
Sally, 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 listen to me.
Siniulize maswali za ujinga wewe.
Sally, listen to me. Utatoka kama ni like ndio rage uko na utatoka.
Huyu nitambomoa huyu.
Sawa? The thing is nataka kukwambia, wacha ulize anauliza na
Si amesema mimi ameniambia kitu hapa hivi.
Mbona ananiuliza maswali za ujinga?
ulize yako. Si swali za ujinga. Unasikia yeye amesema anakuja kusema everything. Wacha kuuliza maswali zote amekuuliza, kama umekataa kuzijibu azijibu. Sawa?
Asiniulize maswali za
Si hivyo tu.
Umesikia?
kipuzi.
Acha basi mimi sitamuuliza swali Levyne. Like nitakuwa na explain.
Explain.
Kitu ya kwanza, Sally ako na nyumba sita Nairobi. Na paka niko na najua mali tatu ziko, but according niliona hizo nini zake documents, ako na nyumba sita, but najua three of them mali ziko. Sally ako na logbook ya Mercedes Benz. Si yake. I'm sure 100%. Ile boutique yenye Oga alikuwa na claim ni ukweli, Sally ako na hiyo boutique.
Kiulizwa upeleke watu hapo kwa hiyo boutique, unaweza wapeleka?
Nitawapeleka, of course.
Sally, wacha explain.
Unaweza wapeleka saa hii?
Nitawapeleka. Kwani sijui mali iko ama unataka niseme mali iko?
Sema.
Niseme mali boutique yako iko?
Levyne huyu akupeleka kwa hiyo boutique.
Atanipeleka, atanipeleka.
Hata tukitaka Levyne, hata ukitaka saini za kupeleka mali hiyo boutique ya kuuza viatu. Yenye ilikuwa ya Oga.
Okay, sawa.
Ati ilikuwa ya Oga.
Kwani ilikuwa yako?
Ukweli gani kama Oga mwenyewe hana detail yoyote ya hiyo boutique, unajua je ni ya Oga?
Sasa kwani sasa hiyo ni swali ya kuniuliza najua je ni Oga, na ukifanya hiyo deal kwani ulikuwa na nani?
Ehe. Nilikuwa na nani?
Au kwa na mimi ukipanga kuibia nani hiyo Oga hiyo boutique?
Wewe sasa. Wewe sasa. Nilikuwa na wewe, wewe sasa.
Mwanamke ni shetani walai.
Usiniite shetani.
Ah, cheki. Sally, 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 Sally,
Unataka nitoe ubongo tukule ama unataka aje?
Yaani mimi hata nashangaa Sally amenipigia simu mwenyewe.
Sally, tafadhali.
Kwanza hata ndio ita na
Sally, tafadhali. Tafadhali. You are not here to fight. Sawa?
Mbona yeye ananitusi na haumkatazi?
You are not here. You are not here to fight. Mimi sijasikia kitusi, sijasikia kitusi mahali.
Mbona yeye ananitusi?
mimi nimesema tu wewe
Oh, mimi akiniita shetani si
The thing, wacha
juu
matusi, si ndio?
nikwambie.
unabadilika, unaongea kitu afu baadaye tena unakuja unakataa.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
That's why mimi inabadilika
Wacha nikwambie.
Oh, sasa yeye
hivyo.
Sikiza, sikiza.
akinitusi, yeye ni mzuri sana anafaa
Sally,
Mimi sijakutusi.
kunitusi.
Sally, Sally, nisikize what I mean. Unasikia?
Yeye ni mzuri anafaa kunitusi, si ndio?
Sikiza what I mean. Unasikia? Sikiza what I mean.
Lakini mimi ni mbaya nikireact.
What I mean, so sikia kama mtu akikwambia wewe ni shetani, anamaanisha actually wewe ni shetani.
Ah, mbona yeye unamwacha nitusi basi?
So wacha nikwambie one thing, Sally.
Lakini mimi nikireact mimi ni mbaya.
Sikiza, sikiza, wacha nikwambie.
Eti naweza toka kwa show. Mimi nitamfuruga huyu nitoke kwa hiyo show.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Sally, what I mean ni kwamba sikiza, what I mean,
Aendelee kunitusi muone.
Levyne, kusema tu kweli.
sikiza, sikiza, sikiza bro, kwanza nikwambie. Mimi siegemei part yote.
Unaegemea side yake juu akishinda kunitusi, we umenyamaza tu, lakini mimi nikireact mimi ni mbaya.
Sikiza, sikiza, Sally. Sikiza. Sally, nikikuangalia hapa reaction yako ni mbaya na the reaction ya kwanza kubeba mtu ni mbaya.
Ajaribu tena anitusi tena.
So what I'm trying to say ni kwamba chenye anasema hivyo, mwanzo the reason anakuita hivyo ni kama like, wacha nikwambie, wacha nikwambie, Sally, wacha nikwambie.
Na si ajaribu tena. Ajaribu tena.
Mimi ukiona nimenyamaza hivi, si ati nimenyamaza kwa ujinga, because the conversation mkiongea naye kwa simu alitumia the recording and record.
Kwanza hata nilikuwa
Unasikia?
Sasa saa hii sikia watu penye ni waongo.
nimesahau.
Unasikia?
Saa hii Richa amesema ametoka kusema angerekodi. Sasa tena umekuwa uko na recording.
Ah ah, acha nikwambie, alirecord akanitumia.
Alirekodi lini?
Sawa?
Ama unaweza wekewa sikii.
Eh?
Nataka hiyo record.
Alirecord.
Iwekwe saa hii.
Unataka that record? Sawa.
Iwekwe saa hii.
Kwani unaona hiyo ni shida?
Sawa.
Iwekwe saa hii.
Naiweka. Sawa? For now, yeah, nitaiweka isikika hapo.
Iwekwe kwa kamera kila mtu asikie.
But for now kwanza, wacha nikuambie kwanza, we are wasting time hapa.
Nataka saa hii iwekwe kwanza mimi mwenyewe nisikie. Hakuna ku waste time.
Sawa?
Hiyo hata ni ukweli inaweza wekwa hapa.
The thing is the recording, yeah, ni sawa. Recording nitaiweka hapa.
Si ako nayo, aweke saa hii, nataka kuisikia.
Sawa? Nitaiweka hapa. Nitaiweka hapa na tutaisikiza. But first thing ninakwambia ni kwamba let's solve cha tumalize hapa kwanza, tumalize and then the recording tutawekea watasikiza.
Sasa
Sawa?
Hapana, mimi nataka kuisikia saa hii.
Levyne kama yeye mwenyewe hata amekuja, mimi hata nashangaa huyu demu amekuja.
Nataka kwenda huko mfake vitu zenyu hapo alafu
Kitu aliniambia tunakuja kufanya hapa, amefika hapa amebadilika kila kitu, hata mpaka nashangaa sasa ni nini baadhi hata mimi hata sasa nashangaa naye.
So, Sally, wacha nikwambie. Sally, wacha nikwambie, unaruka vitu. But the thing naweza kuambia ni kwamba, wacha nikwambie kitu cha kwanza Sally. Mimi sikuchukii or anything. Sawa? Sikuchukii or anything. What I'm trying, kama ningekuwa nakuchukia Sally, singekubali like ni host ukaa hapa nikae hapa tuongee. Sawa? Singekubali hivyo. The thing I'm trying to say ni kwamba the moment ulisema kwamba you are ready kuja hapa kusikiza na msolve, mimi niona like umeanza kuchange, umeanza kubadilika, umeanza kupata a new turn.
ati
Huyu hawezi badilika wala.
Sawa? Sawa?
usiniongee vibaya.
Wacha nikwambie Sally, penye makosa inatokea ni unampoint nini nini, unampoint, unataka kuamsha, unataka kumpiga.
Asiniongee vibaya.
Unasikia? What I'm trying to say ni kwamba Sally, unajua kuna vitu zingine nafanya hapa, unaweza kusema naegemea upande mwingine, Levyne anadanganya, Levyne anasema nini, but mimi I'm into my senses na naelewa and everything. Sawa? And I don't need everything like anything to prove that. Sawa? Because everything inajionyesha tu kila kitu. Venye iko inajionyesha everything. Sawa? The thing, so the thing is, okay, The thing is me I'm trying to say.
Ati nimemuita akuja asikie venye nasema ukweli. Sasa
Zenye zili happen, zime happen na kila kitu ime happen. Sawa? Sally, are you ready to change?
To change what?
Acha nikwambie place naweza kuambia you can change. First thing, vitu za Shadi ulisema kwamba hautampatia na ni ukweli alikupea, si ndio?
Si kusema sitampa. Nilimwambia aende akuja na karatasi what belongs to him nitampa.
Na Obina, sawa, Shadi tumeachana naye na Obina.
Obina zake nilichoma juu alinionyesha yeye anajua kuroga watu, nataka kumroga pia.
Wacha nikuulize kitu ya kwanza. Obina before afanye cha alifanya wakiwa na Shadi, alikuwa amekuroga ndio ukakataa kumpatia?
Obina si ati nilikuwa nimekataa kumpa.
Ni nini mbona?
Ningempa lakini alinionyesha yeye ni kama anajua kurogana sana.
Hakuwa amekuroga. Ulikataa from the interview tulimaliza.
Si alisema yeye mwenyewe alisema yeye anaenda kuniroga. So nilikuwa nangoja aniroge ndio sasa tuanzane hapo sasa.
So juu alisema hivyo ndio ukakataa kumpatia. Sally, what I can tell you ni kwamba it's still early. Sawa? Richie ameamua confess up everything na ameomba msamaha. Unajua hapo the thing I'm trying to say, wacha nikwambie, the thing I'm trying to say ni kwamba aongee vitu za uongo juu ya kitu kingine, anaongea vitu za uongo so that anaweza kuprove wrong na wewe change kama una change this early.
Kuconfess ana confess nini? Akiongea vitu za uongo. Mimi na change nini?
So wewe feel kuchange, una feel tu kukaa hivyo na everything.
Sasa kuchange nini? Ni nini mnataka ni change?
Because kuna kitu nasema sijui recording, sijui Levyne prove and in which ndo nakwambia sikiza, sikiza.
Mi nilikuwa nataka hiyo iwekwe hapa. Kila mtu hata hao wenye wako huko wasikie wote tukiwa hapa kwa show.
And in which nakwambia, and in which nakwambia, yeah, and in which nakwambia Sally, I'm the one mwenye amehost this show. So mtu hawezi kuja kwa show uanze kuniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na mimi peke yangu, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuproviwa. Nijue kama hiyo kitu ni ukweli.
Wacha nikwambie. Wacha
Sasa Sally
Juu nyinyi mnaenda mnaform
nikwambie.
nikuulize,
Sikiza,
vitu zenu.
nikiweka utasema nini?
sikiza, sikiza, Richie.
Utakuwa na ingine nini ya
Nataka
Richie,
kusema?
kuwekewa sana.
Richie, Richie sikiza.
Sasa mimi nyamaza.
Sally, sitaki kukuwa shame mbele ya watu.
Mi hata sitaki, hata mi hao watu washanizoea.
Unasikiza? Sitaki.
So hata ukiniashame hakuna shida.
Washakuzoea na nini? Washakuzoea na nini?
Ukiniashame hakuna shida.
Acha nikuulize, wamekuzoea na nini?
So wamenizoea.
Wamekuzoea na nini?
Si wamenizoea kuniona?
Acha nikwambie.
Kubadilika kila kitu ndio unasema.
Kubadilisha nini?
Acha nikwambie. Vitu mliongea hapo, most of the viewers wenye wanaangalianga, some of them hata watoto wanaangalia. Sawa? So I want like sita need kuweka the sound hapa na everything ilikuwa inaongelewa hapo so that isikike huko. But the thing is,
Paka si umesikia paka alikuwa paka anajaribu kusema ati kama tunaendelea kudate na yeye.
so iko hivi.
Kuna nani? Na nani?
Hiyo pia ni uongo.
Iko hivi.
Mimi nimekosa wanaume. Wewe unaona wananifuata aje?
So iko hivi. Iko hivi Sally.
What the fuck?
Levyne, kusema tu kweli, mimi niko insecure by the way.
Sawa, Sally. Sally, what I'm trying to say ni kwamba what I'm trying to say ni kwamba I want to cut these stories short.
Sijui nini Sally anafikiria saa hii.
Sawa? These drama zimefanyika sana, watu wameumia, Richie ameumia hapa. Sitaki tena kesho nione mtu mwingine ameumia. Unanisikiza Sally?
Na ataumia akiendelea na hiyo mdomo yake.
Sawa?
So ni yako ni kuniumiza tu. Hakuna kitu kingine.
Ukiendelea na mdomo
Hata umeniita hapa nashuka, hata leo umeniita kuja kuniumiza.
juu na uko na mdomo kama mama.
Kwa hivyo sasa unajua
Nataka kuikata.
Levyne, mimi walai nakuomba tu Levyne. Mimi sitaki na kumeet Sally mahali popote. Aki, sasa kama anaongea vitu mpaka kuna Levyne, najua hata nashuku kitu inafanya Levyne asiweke hiyo recording by then vitu maneno Sally alikuwa aniongelesha. Na venye amesema tu hii ni inaona na watu wengi mpaka watoto. Ni vitu za aibu by the way, vitu alikuwa ananiambia.
Vitu za aibu nini? Nani amewaambia naogopa aibu?
Unasikia Sally? Ogopi aibu, si ndio?
Kwa hivyo uogope aibu. Unafikiri kama uogope aibu kila mtu aogope aibu, si ndio?
Sasa si mimi ni yangu si yako.
Juu ulikuwa unaongea, ulikuwa unajiongelesha peke yako.
Ni yako. Kwani wewe ulikuwa una cooperate kwa aibu?
Umejua nini nilifanya inge cooperate? Juu ulisema uko ready kurudisha vitu za Shadi na Obina. Unaona? Ila nilifanya nikakusikiza mimi. But then nimeambiwa hata ni block hata ni namba ya Salim mahali popote.
Una fuck mind za kina nani wewe?
Wallahi I'm doing sahi sahi hata sitaki tena kumuona mahali popote kwa simu yangu.
Sally, ukiona mwanaume anafeel ile anasikia kulia, it's not a good thing.
Sialia, kwani machozi yake ni dhahabu? Tutaokota tuende tukauze. Hey.
Ai, mimi hata yaani hata wallahi Sally usinipigia simu mahali popote.
Mimi nakupigia nikikutafuta nini?
Mimi nimeachana na stori zako kabisa. Mimi sijui kama unanitafuta hata maybe unataka kuniua.
Wewe nakuua una faida gani?
Juu tunasema ukweli.
Sasa ukweli wenye unaambia ukweli hata sasa Shedi awe aniwezi, Oga aniwezi.
Rudishia Oga vitu zake. Rudishia Shadi vitu zake.
Sasa unataka kunitenzisha na akina nani sasa?
Sasa hapa hivi umeniita mimi sasa ndio nakuweza, sasa umeniita kuja kumaliza pia, si ndio? Juu najua ukweli wako wote, si ndio?
Wewe hakuna ukweli yangu najua.
Si hakuna ukweli wako najua.
Aha.
Hakuna ukweli wako najua.
Hakuna.
Ule mama mwenye ulinyang'anya pesa zake pale sijui.
Nafaa uchukue maji kwanza ukunywe.
Acha niwaambie Levyne, hata si ati wanaibia wazee peke yake, mpaka wamama.
Kuna mama fulani hapo alikuwa anaishi peke.
Nimesema usiniongee
Cheki.
Mimi nitasema
wewe.
Sally, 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 this is what ninakataa.
ukweli, nitasema ukweli.
Tusikize ongea chenye anaongea. Sally,
Sasa anaongea nini mama mgani? Mimi na deal na wanaume bana. Unasikia?
Bwana gani ule mwenye ulibia 70K alikuwa mwanaume.
Wanaume wenye wamevaa longi.
Mama mwenye anauzanga pale,
Si wa mama.
Sally, Sally,
mama mwenye anauza nyanya pale mwenye ulimwibia
Mimi na deal na
Sally,
70K za nini?
wanaume.
Sally, si ulisema unaweza kuwa lele.
Sawa?
Sijuzi nisikie ukiongea hapa hivi.
Saa hii ndio nataka kukua lele. Sijakuwa.
Moja kuwa unaelekea.
Huyo anaibia mpaka wa mwana hustle pale bro. Hata si wanaume peke yake anaibia.
Tirishi wewe hiyo mdomo wako atakufunga wewe.
Ule mama mwenye anauzanga nyanya pale na vitunguu na sukuma.
Sasa pesa ya nyanya na vitunguu utachukua nipeleke wapi? Are you serious?
Ulijua alikuwa amemwagiwa chama ndio ukaenda kumuibia, kwani nani ajui? Ama unataka niseme kila kitu?
Mimi nilienda kumwibia aje? Nilienda kumwibia aje?
Si ulimwambia kwanza alienda kwake. Acha nikwambie, ulienda kwake ukamtisha kwanza aliendanga na vijana wangapi?
Alafu
Hiyo siku baadaye aliniambia hiyo siku niende, nikamwambia mimi nitasema tu kweli Levyne kila siku.
Yeah bro, tobo.
Aliniambia hiyo siku twende na yeye tu tunyang'anye mama huyo mama hizo doo zake, si ndio? Mimi nikamwambia like leo si feel niko poa. Sasa unajua pia alikuwa ananipenda sometimes. But this sema tu kweli, si ulikuwa unanipenda?
anakupendea nini?
Sijui. Obvious kila mtu anajua uliconfess kwa kamera ulikuwa unanipenda.
Wewe niliambia nani?
Kwani ni uongo? Ni uongo. Sio kwani episode hakuna hapo ya watu wanaweza enda wakiuangalia venye ulikuwa unasema unanipenda.
Mimi nikasema nakupenda.
Wewe ni shetani tu wewe, ndio utabadilika. So hiyo siku mimi nilimwambia hiyo siku sitaweza juu nilikuwa mimi but sikuwa na feel poa hiyo siku. Akapigia jamaa fulani hapo simu anaitwa John na mwingine anaitwa Kevo. Wakaenda kwa huyo mama by the John before afunge. So unajua mama wakikuwa mali wanauzia vitu wanakuanga na kachama. Sasa mama ndiye alikuwa amechangiwa, ilikuwa siku yake amwagiwa chama.
Bro, hiyo charger, hebu niangalie hiyo charger.
Unaona?
Aha.
Ndiye alikuwa amwagiwa chama. Walienda kwa kibanda. Mpaka na wewe unajua mpaka najua time uliibiwa mama.
Ali hizi ni nini zinachoma hivi?